Wakati tubakie tu vile, tutasoma Genèse au Mwanzo 25 19 à 34.
Tunasoma
Tubakie tu mwele atmosphère, tubakie tu mwele atmosphère. Genèse 25 19.
Tunasoma kitabu ya Mwanzo 25 mstari wa 19 hadi 34. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Betueli Mshami wa Padan-Aramu ndugu ya Labani Mshami kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu wanafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa na mkubwa atumikia mdogo. Siku zake za zilipotimia, walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la. Baadaye ndugu yake jina lake Yakobo. Isaka ita Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyika, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha ndemu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa nimezimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, niuzie leo uzaliwa wako wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini hii uzazi?
Achia pale, tutaikala Hébreux 12 16, tutaikala Hébreux 12 16 à 17. Waibrania 12 16 mpaka 17. Karibu msomaji.
Tunasoma katika kitabu ya Waebrania sura yake ya 12 mstari wa 16 na 17. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo mwasherati wala asiyemwogopa Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Amen.
Amen. Tutashangilia neno la Mungu. Tunashukuru Mungu mwalituwezesha leo, ametupatia neema ya kufika leo tena. Na binafsi baba yangu nasema asante kwa opportunity hii ambayo umetupatia tena leo tuseme juu ya ufalme wa mbingu. Wazee tunashukuru kwa kutukubali siku ya leo. Haleluya. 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 Ile kifukutu iko wapi? Haleluya. Haleluya. Nilisema ndafundisha mimi mwa kifukutu siwezi fundisha, acha nihubiri. Haleluya. Acha nihubiri tu. Nisifundishe. Nikifundisha nakamata 45 50 minutes na tuko na meza haitakuwa mzuri. Meacha nihubiri Ili nikuwe mfupi na naamini Mungu hapa atawabariki. Mie nasema hivi, naamini Mungu hapa atawabariki. Mungu hapa atawabariki. Mungu hapa atatubariki. Haleluya. Kichwa ya neno inasema hivi: aujourd'hui, leo. Mkiswahili leo, aujourd'hui. Haleluya. Aujourd'hui njo leo. Ndahubiri, sitafundisha. Leo njo aujourd'hui. Na ndafundisha juu ya leo. Mais avant nianze kwanza kuingia ndani, acha niseme trois catégories ya personnes ambao hii message na concerne. Message hii ya asubuhi ya leo, sa vile thème nasema leo ina concerne les Jacob. Alléluia. Les Jacob avec S. Ile le iko na S. Il faut tunasikia ile le iko na S. Les Jacob iko na S. Ni kusema umati wa watu au shie tuko hapo. Deuxième catégorie ni catégorie ya ba Esau. Na troisième catégorie ni catégorie ya ba Rebeka au Rebeka aina S. Haleluya. Haleluya. Catégorie ya kwanza ni catégorie ya ba Jacob. Jacob, Biblia inasema anazaliwa mazingira machafu. Mazingira ambayo anazaliwa ndani ni mazingira ambayo yo peke nampatia jina. Hakuitaka, lakini mazingira ambayo alizaliwa ndani ikampatia jina ya mwizi. Na Yakobo akakomala ni mwizi. Na watu walijua Yakobo ni mwizi. Na hapa tuna watu ambao umezaliwa, sijue kulizaliwa, sijue gisi ulizaliwa, sijue kama siku ulizaliwa kuna vitu ulipitiwa. Lakini najua wakati tunazaliwa, hata tukuwa mpromese ya Mungu, hata tukuwa mpla ya Mungu, kuna vita ambao inatutanguliaka. Tunakuwa tungali mtumbu, lakini tunaishi vita. Ndio maana niko nasema kuko ba Yakobo hapa bebalizaliwa mazingira machafu. Labda ile siku mama yako alitakaka avorte, labda ile siku ulizaliwa mama yako alikata tamaa, labda ile siku we na we ulizaliwa mazingira moya ya vifungo. Ulipotuzaliwa walipokukata cordon ombilical, ukaingia mu vifungo ya jamaa, ukaingia mu mahoteli ya jamaa, ukaingia mu dunia. Meacha niseme hivi, catégorie ya kwanza ni catégorie ya Jacob be banashanjaka situation ye walizaliwa amo, banaingia mu situation ya mpya. Ulizaliwa mbaya lakini hautamaliza mbaya. We ni Yakobo, ulizaliwa ukilia, ulizaliwa ukichekelewa, lakini utakomala, utazeeka na uko na bariki watoto wako. Catégorie ya kwanza, usijali na gisi ulizaliwa, usijali na vyoko napitia ndani, usijali na vifungo, usijali na maneno ya watu, utabariki watoto yako. Haleluya, haleluya. Yakobo anazaliwa mazingira machafu, na mie na wewe tunazaliwa mazingira machafu, mazingira ya aina jina. Labda hata ulizaliwa munjia, mais une bonne nouvelle ya Mungu hapa, hata ulizaliwa munjia, kuna Mungu hapa. Utamaliza mzuri. Shia hatuko mwabale wanamalizaka mubaya. Hata leo unaweza chakala, kesho utangara. Hata leo unaweza kosa ndoa, kesho utapata ndoa, paske uko Mungu hapa. Nilisema na hubiri, sitafundisha. Haijali jinsi ulianza. Unaweza leo hauna forme, isikutishi. Hapa kuna Mungu. Niko nasema hapa kuna Mungu. Hapa kuna Mungu. Hapa kuna Mungu. Hapa kuna Mungu. Ulizaliwa wapi? Bali kuambia nini? Ushafungiwa mara ngapi? Me utamaliza na unafunguliwa. Utamaliza, utafunguliwa.
Sikiliza, wa Yakobo bebiko hapa ni watu be banakuya mettre fin kunini? Non seulement kumateso, kukizazi ya stérilité. Biblia inaniambia Yakobo anazaliwa mstérilité, manake kulikuwa misingi ndani ya jamaa yao ya stérilité. Kumbi kuzaliwa yako wewe unaweza arrêter hémorragie ya misingi mu maisha yenu. Hata ulizaliwa mu misingi, hautamaliza mu misingi, maana Mungu hapa anapomolaka misingi. Acha niende kategoria ya pili, ni kategoria ya Jacobo. Les Jacobo wanazaliwa na privilège yote, banatoka wa kwanza, kumbi watakuwa wa mwisho. Kumbi watakuwa wa mwisho. Les Jacob banazaliwa wa kwanza, lakini les Esau banazaliwa wa kwanza, lakini na avec tant de privilèges, mais banamaliza mbaya. Wewe hauko Esau, hautamaliza mbaya juu ya Mungu wa hapa, Mungu wa Papa Moise, hautamaliza mbaya. We hauko Esau, umu hamuna Esau. Anazaliwa na privilège zote, na kule nyuma ndazigusa zile privilège, ne anapoteza privilège. Bakristo, mara ngapi tuko napoteza privilège ye Mungu ametupatia? Acha niache pale niingie kuba Rebeka. Barebeka, sikiliza pale bie. Barebeka njo baba wetu. Njo maana sikutia Yesu. Rebeka ni mutu mwanaweza fanya mafya yote, apatie mutu mwana jina. Haleluya. Rebeka ni mutu mwaiko nasikiliza bie baba iko naambia mtoto wake, enda unifanyie hivi. Kumbe Rebeka iko pale. Rebeka iko pale. Rebeka iko pale. Njo maana niko nasema hivi. Niko nasema hivi. Papa Jacques, njo maana Rebeka akapatia mama akili ya kutia ile kifagio mu uchuruzi yake. Zingine zinalamuka, zinalungula. Meju Rebeka alimkoche. Vyake vinakuwa épargné. Tuna Rebeka hapa. Tuna Rebeka hapa. Akikupatia orientation divine, jua aishaongea na Mungu. Akikuelekeza, jua aishaongea na Mungu. Baba, wewe ni Rebeka wetu. Baba yangu uko Rebeka yangu. Utaniinua, utanielekeza na najua kazi itaendelea. Chapia Yesu Mwokozi. Papa Steve, Rebeka wetu ule. Jacob anaambia Rebeka, hivi uko unaniambia havitawezekana. Mie sikuwe na mapwale. Sauti yangu haiko njoo yake. Me Rebeka anamwambia, j'assume. J'assume. Bien vitatokea, j'assume. Papa, combien de fois nasimaka? Tushangilie Bwana. Ah, tushangilie Bwana. Tusha adore, tusha louer. Wewe uliacha nyimbo moja. Na mimi nikiachia hapa. Siakosea. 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 Objectif yangu ilikuwa kuambia kama ukianza mubaya utamaliza mzuri. Objectif yangu ya pili ilikuwa kuambia usiuzishe vyoko navyo. Objectif yangu ya tatu ilikuwa kukwambia tuna Rebeka. Hata ni pane micro haina problème. Haleluya! Shangilia Bwana pia. Shangilia Bwana pia. Ona, wema ushangilie. Wema ushangilie. Kichwa acha tu usishangilie. Oh, sikia hapana. Ona. Sikia. Wema ushangilie. Unaingia rere. Parce que quatre compréhensions par rapport à thème ya leo aujourd'hui. Compréhension ya kwanza ya aujourd'hui, unaishi.
Compréhension ya kwanza ya aujourd'hui, TV. Acha niendelee. Maisha haiko kesho. Maisha ni leo. Adoration haiko kesho. Adoration ni leo. Changement haiko kesho. Changement leo. Haleluya. Haleluya. Wokovu, wokovu haiko kesho. Alikwambia vile alikudanganya. Le salut, c'est aujourd'hui. L'adoration, c'est aujourd'hui. L'adoration, c'est aujourd'hui. Écoutez, écoutez. Alléluia. Mungu wa baba yetu akutendee mema. Aujourd'hui. Yes. Leo, leo ndio Mungu amekupatia. Mungu hayakupatia kesho. No, usipige mikono kuko kweniko na tai. Usipige mikono. Aka kata kufurahisha, aka kata kukwaza. Nikaseme tu. Nikaseme. Haleluya. Leo, leo, amen. Haleluya. Yes, haleluya baba. Aujourd'hui. Miujiza aujourd'hui. Ufungulivu aujourd'hui. Ndoa aujourd'hui. Hakuyakuwa ndoa kesho. Ndoa aujourd'hui. C'est aujourd'hui. Haiko kesho. Kwa nini bandugu? Msikilize sasa. Kwa nini maisha ya mwanadamu ni mvuke? Kutumikia Mungu ni sahihi. Usireporte kesho. Kujitakasa ni leo, usijitakase kesho. Sivyo kuadorea Mungu ni leo. Ni leo. Louange ya kweli ni leo, hapana kesho. Wewe unajua kesho yako. Wewe unajua kandalamuka. Wewe unajua ka dimanche tutonana. Deuxième compréhension. Chaque aujourd'hui on a ignoré ni semence unatia mu maisha yako. Chaque aujourd'hui on a ignoré ni semence. Ukiignore aujourd'hui leo, kesho itakureklame. Niseme ukibaraga leo, kesho utavuna. Ukijitakasa leo, kesho utavuna. Sasa Bakristo tuko na tabia ya kureporte utakatifu kesho. Hivi siyapata ndakuwa mtakatifu kesho. Unajua kesho yako? Nami mweniko nalalamika hapa sijue kesho yangu. 30 minutes après sijue, mimi mwanaijua ni Mungu tu. Tutumikia Mungu leo, haiko kesho. Tujenge pale leo, haiko kesho. Tujenge Mungu nafasi leo, haiko kesho. Leo hapana kesho. Tujitoe kwa Mungu leo, hapana kesho. Babangu nilifundisha vya mingi sana kuangalia kana sema saache sasha tumikia kesho yake. Mena jijibia tunapanda naye kumulima. Naye anapiga magoti, ana comprendre ka leo kesho haiko yake. Sasa tuko napiga mapepo, piga azo. Kesho utazipiga, leo njoo. Troisième compréhension ya leo. Troisième compréhension ya leo. Troisième compréhension ya leo. Tunaonaka tu Mungu alitenda jana na Mungu ameahidia kesho. Tunasababu Mungu wa leo. Iko saa isikilikana.
Nous aimons les dieux d'hier. Nous préférons les dieux de demain, mais nous oublions les dieux. Ah! Alléluia! Alléluia! Mungu iko natenda na Rebeka leo. Haiko kesho, haiko kesho. Vile vingine vinatutia moyo, mais Mungu ni leo. Tunaona vilema wanatembea, tunaona matasa wanazala, tunaona wagonjwa wanapokea uponyaji. Mungu ni leo, haiko kesho. Mungu ni leo, haiko kesho. Haleluya. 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 Mungu ni leo. Mungu haiko kesho. Badada, maisha ni leo. Utapendwa utembee tembee, unasababu kama kesho itakureklame. Unapenda utembee mu wanaume, unasababu kama kesho iko. Unapenda ulamuke 10h30, ungali fi unasema sanda kwa mwangu ndio nakuwa nalamuka 5h. Hautalamukaka 5h. Leo njo kila kitu. Kama ungali fie, tengeneza njo leo, hapana kesho. Tengeneza leo, hapana kesho. Kama unataka servir kakako chakula, servir aye bien. Sa Bwana, parce que kesho utajua servir Bwana. Kesho utajua servir Bwana. Badada, siko mdejeneme, mkono una mu garçon ba Jacob, parce que kule njo ndamalizia. Jacob anaweza kuwa na forme leo, anaweza kuwa mwizi leo, mais kesho atakuwa mtu wa heshima. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nafikiria kuongea swali mbili par rapport ya leo na kudéfinir leo parce que sikuidéfinir. Mais acha niongelee makosa tatu ya Esau. Makosa tatu ya Esau. Mais acha mbele niongelee makosa tatu ya Esau, niongelee privilège ya Esau. Esau alikuwa privilégié, anazaliwa wa kwanza. Siyasema hata vile vile maandiko iko nasema mdogo wake akamkamata talo, nikiingia mtalo vitafika kesho. Mais Biblia inasema akazaliwa. Alipozaliwa anazaliwa niko na mapua. Deuxième position ou deuxième privilège, anazaliwa ndio fils aîné. Mais niko najiuliza hivi, nini litumaka Esau anakuwa fils aîné? Enise na Enisia ni bafie bangu. Eske kuko fils aîné? Au kuko fille aînée mwabale? Kuko fille aînée? Ah. Situwaze tu kwanza. Ni mapasa banazaliwa, si ni mapasa? Si ni mapasa? Si ni mapasa? Mais sasa ba femme sage banamutiako kamba, njo wa kwanza. Kumbe Mungu anajua mwanakuya nyuma njo wa kwanza. Ba femme sage banatriquer, kumbe Mungu anasema ule wa nyuma Ndio wa kwanza. Me sikia sasa pale nataka ikalisha kitu. Baba akatuambia hivi, kila mtu amezaliwa na kia. Sasa uko responsable ya kurécupérer vyako. Na uko responsable ya kupoteza vyako. Nifundishe 5 minutes kisha tena nihubiri 2 minutes. Uko responsable wa kupoteza privilège ze Mungu alikupatia. Biblia inasema Esau ni fils aîné. Et à l'époque Israël, fils aîné alikuwa na double portion. Ni kusema hivi, unakamata kwanza urithi wa watu yote, batoto wote, kisha unakamata tena urithi wa première position. Est-ce que tuko nafuatana? Mais wakati Esau anakuwa na double portion bila kujua kama iko na double portion, kitu kia pili kia kinapata pale kwa Esau, Esau alikuwa aishaanza vala déjà habit ya urithi. Troisième position, troisième privilège, alikuwa aishaanza vala nini? Mavazi ya urithi, parce que Biblia inasema macho ya babake ilikuwa ishakuwa faible. Mais ce que j'aime, vitu mingi tunapotezaka bila kujua. Acha nifunge hii parenthèse, nifungule na niifunge. Élisée, Israeli wanaheshimia vya Mungu. Élisée wakati anakufa anaachia nani? Anaachia Élisée double portion. Mais Israël il fallait inaheshimia ile kazi. Mais ce qui est grave et ce qui est pire, mwatakamata quatre portions ni Gehazi. Ni nani? Gehazi. Gehazi tamaa. Hajue kama atakuwa na double ya Élisée. Hajue kama atakuwa double ya Élisée. Manake yangifanya 14 fois 2. Mais juu ya makuta tu, juu ya makuta akaua vyote. Natoka pale na ubiri. Haleluya. Nafunga message na deux questions. Question ya kwanza, pourquoi les Esau banapotezaka position yao? Ya kwanza, njala. Anamwambia niko njala, niko njala. Njala njo tamaa za dunia, njala njo siècle présent. Acha na mie nivume, niko kutope, niko kutope, kumbi tope kesho itakulilisha. Uitike ukatale, utalia tu. Anasema ndafanya hii nini? Hii droit d'aînesse ndaifanya nini? Njoo baadaye nakwambiaka hii mwili nikikufa leo sina kwa budongo, acha nipane kwa hivi vitu. Pana. Pana, lakini kuna siku utaregretter acte ulifanya. Acte ya 2 minutes unaweza tu muna regretter maisha yote. Ah, pale hakuwezi kwa mikono. Pale hakuwezi kwa mikono. Unaona? Kati ingekuwa ningekwambia kama Esau njoro. Nani Jacobo njoro. Na Esau njo mwili. Siku zote tunakatala dominer mwili, mwili tatudominer na kesho tutalia. Haleluya. Tushangilie Bwana basi. Ona, tuko na meza, nilisema 30 minutes, nikasema hivi, namna gani tutarudisha vitu tulipoteza. Luc 19. Luc 19. Kila leo tunaporudia kwa Baba anatukumbatia. Quel que soit makosa tulifanya, Baba anatukumbatia. Namaliza kusema hivi wandugu, tusikilize. Namaliza kusema hivi.
Rebeka anakoche Jacob. Mais Jacob alikuwa na benediction hii moya. Mais Mungu tunayemtumikia, Mungu wa baba yetu, hana benediction moya. Kama alikupatia ndoa leo, ataipatia mwingine. Kama alikupatia kazi leo, ataipatia mwingine. Haiko Isaka matasema niisha bariki. Kama alikuheshimilisha leo, ataheshimilisha mwingine. Shangilia Bwana.